Alwatani Ramadhan Ngoda, uko njema?
Niko vizuri kabisa.
Mungu anasaidia eh? Mbona kama kinyonge wewe?
Alhamdulillah, niko sawa. Hamna kazi tu, kazi nimemaliza kazi, kazi ilikuwa nzito, kutangaza magoli manne sio kitu chepesi. Kwa hiyo hapa na re-energize. Narudisha nguvu ambayo nimeipoteza katika dakika 90.
Tuambie chumba cha matangazo mambo yalikuwaje ukitangaza goli 4 katika mchezo wa leo Yanga Sports Club akipoteza kwa goli 3-1 dhidi ya Tabora United?
Kwanza sikumbuki, yani sikumbuki, na hata katika mechi nilisema wakati ambao mechi Tabora wanaongoza kwa magoli matatu, nilisema kama kuna kazi ngumu nataka kujipa, basi ipe akili yako kazi ya kufikiria ni mara ya mwisho lini Yanga walifungwa tatu afu wao wakawa hawajafunga. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kimoja watu waliduaa, lakini miongoni mwa vitu ambavyo huwa siku zote mimi naviheshimu huwa ni mpira wa miguu. Yaani mpira wa miguu ni kitu cha kuheshimiwa sana. Ni kitu ambacho yani huwezi ukajua nini kinakwenda kutokea. No matter yani kuna madaraja gani kati ya hawa wawili ambao wanakwenda kukutana. So imeonekana leo na hadhi na ukubwa wa ligi kuu ya NBC vimeenda kuonekana, ugumu wa ligi kuu ya NBC umeenda kuonekana kwa kiasi kikubwa, na ile unpredictability, yani kutotabirika kwa mchezo wa mpira wa miguu kumekwenda kuonekana leo. Mechi moja kubwa nzuri, waliingia wakiwa na tactical discipline ya hali ya juu. Tabora imewalipa tangu kipindi cha kwanza. Si jambo rahisi kuifunga Yanga magoli mawili mfululizo, sio kitu chepesi. Ndio maana nakwambia ni ngumu sana, hata ukirudi nyuma mara ya mwisho walifanya lini, unaweza ukapata kazi ngumu sana ya kuifanya. Lakini pia watu waliingia katika mechi wakiwa wanajaribu kutofautisha madaraja ya Tabora na Yanga, kitu ambacho naamini wengi walikuwa disappointed baada ya kile ambacho kimetokea. Kama kuna kitu cha kupongeza basi ni nidhamu ya Tabora. Walikuwa na nidhamu ya hali ya juu sana tangu mechi inaanza, walikuwa na nidhamu, walikuwa unaona kabisa kwamba wanacheza katika mipaka yao na misingi yao ambao mwalimu Makiadi amewapa. Kwa hiyo Young Africans wamekwenda kupata gharama ya pengine kutokuwepo kwa baadhi ya wachezaji wao, nyota ambao wengine wana suspension, wakina Baka, kuna walikuwa majeruhi na vitu kama hivyo, lakini pia Tabora wamekwenda kuvuna faida ya nidhamu na umakini waliokuwa nao katika mechi kwa dakika zote 90. Yani haushindi kuwa makini kwenye mechi, lakini kuweza kuwa makini kuconcentrate kwa dakika 90 dhidi ya Yanga huwa ni jambo gumu sana. Ndio maana timu ambayo inapata matokeo ya ushindi dhidi ya Yanga huwa wanapewa credit nyingi, kwa sababu wamemudu kufanya kitu ambacho timu nyingi zimeshindwa. Kwa msimu huu unaweza kuona Young Africans mechi ambayo wamepoteza wameruhusu goli moja tu dhidi ya Yanga, dhidi ya Azam katika uwanja huu kabla ya mchezo huu. Hebu imagine wanaruhusu goli moja dhidi ya Azam, lakini wanakuja kuruhusu magoli matatu dhidi ya Tabora, timu ambayo kabla ya mchezo huu ilikuwa katika nafasi ya 6.
Ya saba ilikuwa.
Yaani kabla ya mchezo huu, kabla ya mchezo ilikuwa nafasi ya 6.
Yes.
Sasa unaweza ukaona kwamba ni kitu ambacho hakikuwa tarajiwa kwa kiasi gani, lakini binafsi nimeona ile rangi halisi ya ligi kuu ya NBC na vitu ambavyo vimefanya ligi kuu ya NBC kuwa ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika.
Tabora tunaweza kusema walikuwa bora eneo gani na Yanga kidogo walikuwa dhaifu eneo gani?
Yaani kama kuna eneo ambalo Tabora wangekuwa bora zaidi kuliko lingine, hii mechi wangepoteza. Kupata ushindi katika hii mechi maana yake ni kwamba walikuwa bora kwenye maeneo yote, kuanzia goalkeeping, Masalanga amecheza, amefanya saves nyingi, lakini pia penalty amecheza. Hata alipoingia Harun Mandanda licha ya goli kuruhusu, lakini bado amefanya saves nyingi na amekuwa makini kwenye kuipanga safu yake ya ulinzi. Safu ya kiungo, Munganga na Chuku wamekuwa bora zaidi. Imagine Munganga, mtu ambaye anacheza katika eneo la kiungo tena cha ulinzi, anakwenda kupatikana katika final third ya timu pinzani na anafunga goli. Unaweza kuona kwamba ilikuwa ni kitu ambacho ni kikubwa kiasi gani tactically. Lakini pia eneo la ushambuliaji, Offen Chikola amefunga magoli mawili, imagine, na magoli yote yakitengenezwa na Yacouba Songne. Can you imagine? Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa kuwapongeza Tabora. Wamekuwa na ubora katika maeneo yao yote matatu, eneo la ulinzi, eneo lao la kiungo pamoja na eneo la ushambuliaji. Huwezi kuibeat Young Africans ukiwa bora katika eneo moja. Kama ukiwa bora kwenye eneo la ushambuliaji, maana yake ni kwamba unaweza ukawafunga goli mbili wakakufunga nne. Kama ukiwa bora katika eneo lako la ulinzi, maana yake ni kwamba utamaliza hiyo mechi usiwafunge goli. Sawa, hujawafunga goli na wao hawajakufunga, means utamaliza mechi kwa sare, kitu ambacho pia imekuwa ni kigumu kwa ubora waliokuwa nao Young Africans msimu huu.
Offen Chikola ndo magoli yake ambayo amefungua leo akaunti hapa dhidi ya wananchi Yanga Sports Club. Goli 2 amefunga yeye mwenyewe. Yalikuwa ni magoli ya namna gani, lakini pia ni nyota wa mchezo wa leo?
Yani kuna namna unafungua account afu unaambiwa bwana, ile account ufungue inabidi uweke 20,000. Lakini Offen Chikola yeye alikuwa na milioni 2 anatafuta kufungua account. Kwa hiyo unaweza kuona utofauti. Yaani ana milioni 2 alafu ndo anakwenda kutafuta kufungua account. Kwa hiyo yani magoli mazuri amefunga Offen Chikola, especially goli la kwanza, fantastic, yani what a goal. Lakini pia hata nafasi ambayo anatengeneza na kufunga goli la pili, Tremendous. Kwa hiyo leo kusema kweli amekuwa na siku nzuri sana, amekuwa na jioni nzuri sana na hiyo jioni nzuri ameishia vizuri sana na watu wa Tabora na akafanikiwa kuifurahisha Tabora United kwa kufunga magoli yake mawili na amekuwa man of the match. Kwa hiyo nafikiri ni siku ambayo hata isahau. Unajua tuna siku chache sana ambazo huwa hazisahauliki kwenye maisha. Sasa miongoni mwa hizo siku ni siku hii hapa kwa Offen Chikola. Unforgettable. Hawezi kuisahau maisha yake yote. Yaani hata akae miaka 30 kutoka leo, ukija kumuuliza kwamba bwana, katika siku ambazo usisahau, atakwambia nimeifunga Yanga mbili. Atakwambia mimi nimeifunga Yanga mbili. Sio kitu chepesi, so credit kwao na pongezi pia kwake.
Tukashuhudia pia goli la Munganga, lakini pia Clement Mzize, magoli manne ambayo umeshuhudia kwenye mchezo huu wa leo. Lipi lilikuwa bora sana kwako wewe na kwa nini?
Goli la Offen Chikola lilikuwa zuri sana la kipindi cha kwanza. Ingawaje katika mzani unaweza ukakaa ukalipima na likashindana uzito kidogo na goli la Munganga. Build up yake goli la Munganga lilikuwa tamu sana. Lakini pia goli la Offen Chikola. Yaani goli la Offen Chikola lilikuwa zuri. Kwanza distance aliyopiga, sehemu aliyoselect kupiga, curving yake, yani was fantastic. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia katika magoli yaliyofungwa leo, goli la Offen Chikola la kwanza, maana kafunga mawili, kwa hiyo lile la kwanza lile, haya, superb.
Jibu la kwamba wananchi Yanga alifungwa lini goli tatu shalipata mpaka sasa?
Alifungwa lini?
Goli tatu.
Yaani nimetangaza leo magoli manne. Kwa hiyo kichwa changu sitaki kukipata na mzigo wa kwanza kufikiria mara ya mwisho alifungwa lini magoli matatu kwenye mechi moja. Kwa hiyo sitaki.
Na kukumbusha ligi ya mabingwa Afrika.
Dhidi ya Kagera. Achana na huko nje, humu ndani.
Kwa hapa Kagera kitambo.
Na Kagera uwanja Uhuru muda mrefu sana. Muda mrefu sana, muda mrefu sana. Nafikiri Ali Masudi, katibu wa zamani wa Kagera Sugar, hii nafikiri atakuwa anakumbuka. Ni muda mrefu sana, ni muda mrefu sana. Kwa hiyo ndio hivyo vitu wasema rekodi huwa zipo, zihifadhiwe na zivunjwe na nyingine zidumu na nyingine zizaliwe. Kwa hiyo kuna rekodi nyingine zinazaliwa, rekodi nyingine zinavunjwa. Kama msimu huu hapa ndo mara ya kwanza Yanga anafunga magoli matatu kwenye mechi moja. Msimu huu.
Kama kuna kitu ambacho utakikumbuka sana ni kitu gani kwenye mchezo?
Kwenye hii mechi. Viko vingi, lakini kimoja ni penalty ya Aziz Ki. Kwa sababu ni penalty ambayo unajua yani wanakosa penalty afu wanafunga goli la pili. Ile situation ilikuwa si mchezo ile situation.
Hivi ilikuwaje?
Sikipa yani wame save penalty, Masanga save penalty, wakaja wakaanza ikatupwa, kakutana nao Yacouba Songne akaenda akazama kwenye box pale akaitupa kule tena kwa Chikola. Chikola kakaa kaangalia, kakaa kamwangalia, akaona huyu bwana huyu mdaka mishale. Kwa hiyo kama nikisema nikimpelekea panga yule za kadaka. Kwa hiyo kapeleka kombora.
Bwana, nikushukuru sana na hongera kwa kazi nzuri.
Shukrani sana. Pamoja.